Nikiwa mchungaji wa Kariakoo, dada mmoja nitamheshimu kwa maisha yangu yote. Niliwahi kuona ni mwanamke yule aliyeandikwa kwenye Biblia, mke mwema. Mume wake akawa walipotoka tu honeymoon, mume wake alikuwa anafanya kazi mahali fulani kwenye benki fulani, kutokea matatizo akapata na kesi na akafukuzwa kazi. Dada aliweka maadvocate wakamtetea mpaka ile kesi ikaisha. Akakaa miaka 7 bila kazi. Walipata watoto wawili hapa katikati. Alikuwa anahakikisha mume wake anakuwa smart. Huyo mwanaume alichafuliwa vyeti vyake. Kwa hiyo alikuwa hana kazi. Alikuwa ana degree moja that time. Yule dada alijitoa kwa maisha yake. Mimi sikuwahi kujua. Walikuwa wanakuja kwenye ibada pale, yani wakija yule kijana yuko very smart. Yuko very smart. Unajua? Wakaishi maisha hayo. Yule binti ndiye anahangaika nyumbani, kodi za nyumba, akajitahidi, anafanya kazi ya kawaida, anafanya kazi, anajitahidi, amewekeza kwenye bodaboda, amewekeza huku. Yani anafanya kazi ya kufa na kupona. Na amechukua mazoezi ya ujane. Yani kana kwamba hana mume. Mume yupo, lakini hana uwezo wa kipato chochote kwenye familia. Na yule dada alijitoa. Jamani, sijawahi ona. Sijawahi ona kwenye maisha yangu. Unajua kitu gani kilitokea baadaye? Mwishowe yule dada akamwambia, mimi nina viwanja vitatu viko Mbweni, niko radhi kuviuza. Mchungaji yuko ofisini kwangu, mume wangu aende abroad akasome. Kuna rafiki yake mmoja akazungumza naye, walisomaga naye, yuko Marekani, akaenda Marekani. Akamsomesha kwa program ya masters, akamfailia each and everything, ticket na ada. Na bado nyumbani amebaki na watoto na ana mzigo wa miaka karibu 7 hapo nyuma ya kulea familia. Akampeleka Marekani. Ngoma ikaenda Marekani. Gehazi type of life. Bora mmeanza kucheka. Yaani unajua huku duniani, yaani unaweza ukaamua kukutana na mtu lakini ndio maana pia kuna maukuta na magrili na milango kwa ajili ya kuzuia mtu asikukaribie. Nakwambia mtu ambaye hana futurology, asiyekuwa na elimu ya wakati ujao, ni mnyama kuliko simba na kuliko paka, sio binadamu. Akaenda Marekani, akamlipia miaka 3 nyumba, kila kitu. Na huku nyumbani watoto wanakwenda academic schools, analipa kila kitu yule dada, expenses zote. Ile ngoma imefika, imemaliza masters. Kwanza akiwa anafanya masters program huko, anaendelea huko huko, akapata mdada. Hakumbuki nyumbani, haoni mke wake na watoto, haoni fadhila yote, heshima mke wake aliyomheshimu nayo, aliyempa heshima. Akapata binti mwingine huko. Anapata binti tena wa Kiislamu, wala sio Mkristo, wa Kiislamu. Wameenda, wameenda, wameenda. Akaona mbona mimi nafanya huku Marekani, nazunguka na huyu dada, ni girlfriend wangu. Mbona huyu mke wangu huko ananikera kuniuliza uliza habari. Akaanza kumpostia picha, wako wanaogelea, wameenda Miami Beach, wako wapi, anampostia bila haya. Siku nyingine anapiga simu, yule dada ndiye anapokea. Hata tu ni muhifadhi jina lake, Rukia anapokea. Rukia karukia. Rukia anapokea, ukome kumfuatafuata bwana wangu, sijui nini na nini. Jamani. Fulani. Basi Mungu anajua. Wamekaa, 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 wamekaa. Dada anakuja, anazimia, anaomba mpaka anazimia. Muda ukaisha. Baada ya miaka 3 akaja hapa, akasema narudi nyumbani. Yule mama alifikiri kwamba anarudi kweli, atarudi peke yake. Kwa hiyo alipokuwa anamaliza masomo yake anakuja hapa na ndege, anakuja na ndege fulani, akachukua watoto wake na maua airport kwenda kumpokea. Kumbe ameshawasiliana na ndugu zake huko kijijini na mashangazi zake, wamekuja wamevaa madera majanga mapya na majanga ya zamani. Na ndugu zake yule mwanamke wa Kiislamu, na yule mwanamke wa Kiislamu naye kaja kutoka Marekani. Wamefika, Hapo walipo, amefika airport, yule kaenda na viua vyake, alimpigaje kikumbo? Yaani alimpiga kikumbo. Yule binti alizimia, aliondolewa airport na ambulance. Alikwenda kuibukia hospitali. Hana hakumsalimia, hakuhangaika na watoto wake. Alafu mawifi wameshajiunga. Unajua tena wanageukaga kama MB, yani si unajua familia zinavyojua kugeukaga. Yaani walimgeukia pale, wanamuimbia mataarabu, wanamsema, wanafanya nini hivyo. Binti anaangalia hivi mpaka anazimia. Watoto wanamuita daddy, daddy, anahangaika nao. Lakini wanaume na nyie jamani, mko kama paka, mkae mkijua jamani. Ka! Roho gani hiyo? Yaani watoto wanamuita hata hawahangaiki. The lack of futurology. The lack of futurology. Basi akaondoka, wakaenda nyumbani kwa huyo dada, wameshatafuta na nyumba. Hakwenda nyumbani. Yule amepelekwa hospitali, amehudumiwa, amepata fahamu, analia, anazimia, analia, anazimia. Na yule ameondoka na yule binti. Siku tatu baadaye, wiki moja baadaye, wanaenda kwenye harusi ya Kiislamu. Ubani umechomwa, kaondoka na bibie. Yule dada alipata kichaa, psychiatric. Amekutana na binadamu asiyejua futurology, Gehazi type of life. Maisha ya uongo, maisha ya kujidanganya. Basi dada aliomba, alibaki anagugumia tu. Saa nyingine alikuwa anasahau jina lake mpaka umuulize, mpaka umwambie, anasahau kila kitu. Akaja kwa counseling, tukamfanyia counseling, tukamtia moyo, tukamwambia Mungu atakupigania dada, Mungu ataendelea kukuonekania kwenye maisha yako. Basi wale wamemaliza shughuli zao, anajiandaa. Yule mwenzake alishakaa Marekani zaidi ya miaka 10, kwa hiyo ana makaratasi. Kwa hiyo huyu naye anataka kuondoka sasa, anafikiri kwamba amekuja, ameshatishia kijiji, sasa anataka kuondoka sasa kwenda Marekani. Marekani. Nikajiuliza, hakuweza hata kujua kwamba huwezi kwenda Marekani bila visa, lazima uwe na barua za mwaliko. Yaani alikuja ameshaharibu, ashamaliza kijiji kizima, kasumbua kijijini, mjini, mtaani, wale mamen waliosoma naye, ma classmate wake, amevuruga kila mahali. Siku zimeisha, yule dada yeye ana makaratasi, anaondoka kwenda Marekani. Na yeye anajiandaa, na yeye pia eti anataka kwenda. Anafikiri Marekani ni kama mtu anakwenda kwa sadala. Anafikiri unaenda kama unaenda kwa Mama John. Kama wale Wanyakyusa wanaokuja na gari na wafika Dar es Salaam wanarudi tena na gari, wanasema Dar es Salaam inafanana kumbe na Uyole. Wanyakyusa. Gari gani zile za kwenu eti? Mabasi gani yale? Alan kwenu huko. Rungu Express yanafanana. Kwa hiyo wanakuja nayo, anatoka Mbeya, anakuja Dar es Salaam, anafika hotelini, wanakukula pale, sijui kwenye hoteli gani, sijui ya Rungwe hiyo hiyo, wanakula pale. Yanakuja tena yanayofanana, anatoka Dar es Salaam anakwenda Mbeya, anaingia yale ya Dar es Salaam yanayokwenda Mbeya. Akifika Uyole anasema jamani, kumbe Uyole inafanana, kumbe Dar es Salaam inafanana na Uyole. Karudi tena. Yeye anafikiri kafika Dar es Salaam, kumbe karudi na basi nyingine. Akaachwa. Hakupata nafasi ya kwenda. Ameenda kujaribu kutafuta kila namna alivyojaribu kufight, hakuweza kusafiri kwenda. Visa yake haikupatikana, hakuwa na vitu vinavyomsababisha kwenda, akazuiliwa. Na balaa kidogo akasumbua, akafojifoji kwa sababu ya the lack of future knowledge, kwa sababu ya kukosa elimu ya wakati ujao, wakamwekea kwenye block, kwenye blacklist ya kuingia Marekani milele. Na yule dada anapenda Marekani, kwa hiyo akabaki Marekani na yeye akabaki hapa. Mwisho wa siku amefilisika, maisha magumu, mahangaiko makubwa, Akiwa na mahangaiko hayo na mastress, akapata ajali, akavunjika uti wa mgongo. Kwa hiyo mke wake akamlele yule dada yule yule, kabidi amchukue sasa amlelee, kumlisha Pampers. Alivunjikia uti wa mgongo hapa juu, hapa hapa. Kwa hiyo hafanyi kazi kwa kitu chochote, ni wakulisha kwa kijiko na kubadilisha kwa Pampers. Akaishi miaka 15 baadaye akafa. Mshahara wa dhambi, the lack of futurology.